Dozen Selection.
Dozen Selection tuko hapa, kazi ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunakuletea updates, informations za kutosha kuhusiana na tuzo kubwa Tanzania. Kwa mara ya kwanza tunashuhudia historia ikiandikwa Tanzania kuhusiana na muziki Bongo Flava na mambo mengi sana kutokea hapo. Wasanii wamepokeaje mchongo? Jambo linafanyika JNICC Posta hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Fuatilia mchongo huu live kupitia Dozen Selection. Njoo tukupe madini ya kutosha kuhusiana na hili swala la leo. Eh bwana, mimi ni Toda Boy, niko na SSB, kampuni kubwa. Leo tutakupa information zote kuhusiana na mchongo wa tuzo kubwa Tanzania za Tanzania Music Awards kwa mwaka 2021 22. Hii hapa ni Dozen Selection. Twenzetu, nitakupitisha kila engo leo kuweza kujua nini ambacho kina happen. Njoo, njoo. Umeona bana eh? Hii ni sehemu mojawapo ambayo watu wote ambao wanafika hapa wanakutana na hii reception kubwa zaidi, red carpet ambayo unaweza ukapiga picha ukakutana na information za kutosha. Ukitaka kuuliza maswali utauliza vile vya kutosha. Sio bwana, parking kubwa, sehemu kama ambavyo unaiona kama unakuja na gari, hii ni sehemu ambayo unaweza ukapata parking ya kutosha na ukawa comfortable kabisa, au sio bwana? Point kubwa ni hivi, hutakiwi kukosa kushuhudia ama kufuatilia ugawaji huu wa tuzo kubwa za muziki Tanzania. Mchongo uko live kupitia Dozen Selection kama ambavyo nimekuambia mapema sana. Naiona red carpet kwa mbali ambayo itawezesha watu mbalimbali kuweza kupiga picha, kuweza kujua nini ambacho kinaweza kika happen pande hizi hapa, au sio bana eh? Yes, na zoezi ambalo linafanyika sasa hivi ni ukataji wa tiketi. Tiketi ziko hapa, naona pia kuna watu ambao wako hapa kwa ajili ya kukata tiketi. Namuona mzee wangu anatabasamu sana. Mzee, heshima yako.
Safi tu, niko poa kabisa
Uko poa? Kuwepo kwenye siku kama hii ya kihistoria, kushuhudia kwa mara ya kwanza ugawaji wa tuzo za muziki Tanzania, hii inakupa picha gani wewe kama
sana, na nimevuka maji kutoka Zanzibar kwa ajili ya hii, na niko na mwenzangu huyu hapa na ni mmoja katika watakaopokea tuzo leo.
Eh bana, mambo, uko poa?
Safi, nashukuru.
Unajisikiaje kuongozana na mwenzako kuja kushuhudia ugawaji wa tuzo hizi?
Najisikia furaha sana tu, maana nimetoka Zanzibar mpaka kuja kufika hapa na kuja kupokea tuzo ya mzee wangu Bi Kidude binti Baraka. Najisikia furaha kwa kweli.
Oh, kwa hiyo mmekuja kwa niaba ya marehemu Bi Kidude.
Mimi ni Dr. Omar Abdalla Adam, katibu mtendaji Baraza la Sanaa Zanzibar.
Okay.
Na huyu ni mwenzangu ambaye leo amekuja kupokea tuzo kama alivyosema ya marehemu Bi Kidude, Bi Fatma binti Baraka, naye ni Fatma vile vile somo yake.
Kulikuwa na utaratibu wa watu wengi kuja kujaza zile kwamba ili uweze kuwa nominated au uwe kwenye category fulani lazima uwe umejaza details. Wewe ulisanuka mapema na ukafanya huo utaratibu, si ndio?
Hii ni ofa maalum kutoka Basata katika mashirikiano yale ya SMZ na SMT. Kwa hiyo haiwezekani iwe Tanzania bila Zanzibar. Kwa hiyo kwa upande wa Zanzibar ametunukiwa Bi Kidude na ndio maana tumekuja.
Mnajisikiaje by the way?
Raha sana. Raha kama Watanzania, raha kama Wazanzibari, raha kama Waafrika.
Ikitokea mkapata au mkakosa itakuwaje?
Hakuna kukosa hapa. Hapa ni kupata tu.
Nakupa nafasi hii hapa ya kujipigia kura. I'm sure kwamba zoezi la upigaji kura halijasitishwa.
Aha.
Unaweza ukawaambiaje wanaokutazama kupitia Dozen Selection?
Waendelee kupiga kura kwa amani na wachague watu stahiki. Mimi naomba sipige kura leo.
Eh bana, hiyo hapo kutokea Zanzibar straight out. Tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kile ambacho kinaendelea hapa. Lakini zoezi lingine kubwa zaidi kwa wale ambao wanakata tiketi, kuna utaratibu hapa. Nakutana na wataalamu ambao wanahusika na zoezi zima la ukataji tiketi, wao wanatuelezea habari.
Nzuri.
Heshima yako.
Asante.
Kuna mtu anaangalia sasa hivi anataka kujua utaratibu akifika hapa nini ambacho anafanya. Kuna wale ambao wako majumbani, wengine wameshika simu zao, wanataka kujua nini ambacho anaweza akakifanya ili kuweza kupata access ya kuingia ndani.
Kwa mtu ambaye alishapewa kadi na BASATA anatakiwa je hapa na kadi yake, tunaivalidate, anaweza kupita ndani. Lakini kwa ambaye hana kadi anatakiwa afike hapa, tutampatia kadi, tutaivalidate, ataingia ndani.
Okay. Unajisikiaje kuwa sehemu ya historia ya muziki Tanzania leo hii?
Kwanza ni jambo kubwa kwa upande wangu na pia ni sehemu ambayo inanisaidia katika kuongeza au kuipanua taasisi yangu. Mimi ninachoshauri tu kwanza watu wajitokeze kwa wingi. Hii ni issue kubwa na tumejipanga.
Kuna changamoto yoyote?
Changamoto hazikosekani kwa sababu Watu walio wengi walikuwa bado hawana kadi na tunashauri tu wawahi kupata kadi mapema.
Na kadi utaratibu wake zinapatikana vipi?
Kadi ukija hapa, cha kwanza kama hizi kadi kama huna, ukija hapa tunakusajili kwa namba yako ya simu unapata kadi na unalipia tiketi. Baada ya hapo tunaihakiki ndio unapata kwenda ndani.
Kutoka National Internet Data Center, N-Card. Bwana, kama hauna kadi njoo hapa JNICC utapata utaratibu wote wa namna gani ambavyo unaweza kupata kadi yako na ili uweze kupata access ya kuingia ndani. Au sio bana? Njoo tuione red carpet, uone namna gani ambavyo ipo. Oya. Unyama. Born to shine right here, alafu kuna mchongo huu hapa mkubwa. So kama uko nyumbani, make sure unafika hapa mapema ili kuweza kujua namna gani ambavyo unapata access ya kuja kuingia humu ndani kushuhudia historia ikivunjwa ama ikitengenezwa kwa mara ya kwanza Tanzania baada ya muda mrefu sana. Hatimaye tunapata tuzo zetu za muziki kutokea Tanzania, au sio? Shout out kwa Basata, shout out kwa serikali pia kwa kuwezesha hili jambo. Dozen Selection tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko sawa. Mimi ni The Boy, SSB yuko hapa mpaka mwisho.